Karibu sana katika sehemu hii ya 22 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 21 tuliishia pale ambapo baada ya kutokea ile ajali nikawa najiwazia kwamba huenda Kidema ndio amefanya mauaji yale kwa mara ya pili tena. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 22. Kitu cha ajabu ni kwamba yule binti pamoja na Kidema niliweza kuwaona kabisa kwa macho yangu, lakini baada ya ajali sikuweza kabisa kuwaona. Sikuwaona tena baada ya ile ajali. Licha kwamba mwanzo niliweza kuona, lakini baada ya ajali sikuweza kabisa kuwaona. Nikapanda gari mpaka nyumbani na nikaenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya jirani ambako ndiko nilikokuwa nimemchukua yule mtoto. Nikaenda kwa yule jirani. Nikaenda mpaka pale kwa yule jirani. Nilifika pale na nikagonga mlango, lakini cha ajabu mtu aliyekuja kunifungulia alikuwa ni yule binti. Ilikuwa ni maajabu sana. Yaani mtu aliyekuja kunifungulia alikuwa ni yule binti niliondoka naye mimi kwenda kule hotelini. Ilikuwa ni maajabu sana. Alikuwa ni yule binti aliyekuja kunifungulia. Mwanangu yuko wapi? Niliweza kumuuliza yule binti. Alikuja huko na kisha akamchukua. Hapo tayari nikaanza kupata uthibitisho kwamba Kidema ndio alihusika na kifo cha mwanangu. Nikaanza kupata uthibitisho. Nikapata uthibitisho kwamba Kidema ndiyo mtu alihusika na kifo cha mwanangu. Niliondoka pale bila kuzungumza hata neno moja. Nilifika ndani, lakini Kidema alikuwa bado hajafika pale nyumbani. Alikuwa bado. Nilifika nyumbani lakini bado Kidema alikuwa hajafika. Niliingia chumbani na kisha nikakuta ujumbe kwenye karatasi likiwa limeandikwa. Nilikuta ujumbe kwenye karatasi mle ndani, na karatasi ilikuwa imewekwa katika kitanda. Mke wangu, mimi nimepata safari ya dharura, kwa hivyo nimesafiri na nitarudi baada ya wiki moja. Na mimi wako Kidema. Ilikuwa ni ujumbe uliokuwa umeandikwa kwenye ile karatasi. Ulikuwa ni ujumbe ulioandikwa kwenye ile karatasi pale kitandani. Nilibaki nimechoka na kuanguka chini nisijue kabisa nini la kufanya. Sikujua kabisa nini la kufanya. Tayari mwanangu alikuwa ndio amekufa. Na sikutaka nifuatilie sana juu ya kifo chake, kwa sababu nilikuwa nimetambua wazi kwamba Kidema ndio kafanya mambo yake. Nilikuwa na uhakika kwamba Kidema ndio kamfanya Ndotosha mwanangu. Nilikuwa na uhakika kwamba mume wangu Kidema ndio kafanya mwanangu apotee. Kwangu mimi alikuwa anastahili adhabu kubwa sana. Na ile adhabu nilipanga kumpatia kabla sijaondoka pale nyumbani kwake. Nilipanga kumpa adhabu kali sana Kidema kabla sijaondoka pale. Na sikutaka tena niishi naye kama mume wangu, lakini nikapata na yeye pia nimpatie maumivu kama niliyokuwa nimepitia mimi. Nilitaka nimwachie maumivu. Sikutaka tena nifuatilie kama yeye ndio alihusika na kifo cha baba yangu, kwa sababu kuhusika na kifo cha mwanangu alikuwa tayari ameshajenga chuki ndani ya moyo wangu. Siku ile sikuweza kabisa kulala. Nilikuwa na mawazo mengi sana. Kila nilipokuwa ninajaribu kutafuta usingizi ilishindikana kabisa. Sikuweza kabisa kulala ile siku. Mawazo yangu yakaanza kunipeleka kule hotelini tukiwa chumbani na Dani. Dani alinipatia mapenzi matamu sana ambayo sikuweza kabisa kufananisha na yale ambayo Kidema alikuwa ananionyesha. Alinipatia mapenzi matamu sana yule mwanaume, japo tulifanya mapenzi yetu kwa wasiwasi, lakini aliweza kunifikisha pale ambapo sikuwahi kabisa kufika tangia niolewe na Kidema. Aliweza kunifikisha. Aliweza kunifikisha mwanaume yule kule hotelini, na taratibu nilianza kujenga upendo ndani ya moyo wangu juu ya Dani. Nikaanza kumpenda.
Nilianza kujenga upendo na Dani na nikaanza kutamani sana siku moja itokee niweze kukutana naye tena. Kila mtu anahitaji upendo, na kama Kidema hanipendi basi mimi furaha nitaipata wapi? Nakupenda sana Dani, nakupenda sana Dani. Nijikuta nikizungumza peke yangu huko nikijilaumu kwa nini sikuchukua hata nambari zake za simu. Nilianza kujilaumu kwa nini sikuweza kuchukua hata namba zake za simu ambazo zingeniwezesha kumpigia usiku ule. Niliendelea kujilaumu sana kwa kweli. Niliendelea kujilaumu. Kesho yake jua likachomoza, ikawa ni siku nyingine na hatimaye siku ikapita. Siku ya pili ikapita, siku ya tatu ikapita, na zikabaki siku tatu ili Kidema afike pale nyumbani ambapo aliahidi kwamba atarudi baada ya wiki mbili. Siku ya nne asubuhi niliwahi kwenda sokoni kununua vitafuna. Nikiwa sokoni nilikutana na kijana mmoja ambaye alinipatia ujumbe kwenye bahasha, na aliponipa alipotea bila hata kuniambia wapi ujumbe ule ulikuwa umetoka. Alinipa tu karatasi na kisha akatoweka. Alinipa tu karatasi na kisha kaondoka. Nilishangaa sana, lakini ikanibidi nitupie bahasha ile kwenye kikapu. Nirudi nyumbani na kisha nikachukua ile bahasha, na kitu cha kwanza kuona kwenye ile bahasha niliweza kuiona picha. Kitu cha kwanza kuona ilikuwa ni picha. Nilitoa na kisha nikaitazama kwa umakini sana. Masikini nikamuona baba yangu marehemu na mikononi alikuwa amemshika mtoto mvulana. Ilikuwa ni picha ya baba yangu marehemu na mkononi alikuwa ameshika mtoto mvulana, na karibu yake alisimama mama mmoja ambaye sikuweza kabisa kumtambua. Sikuweza kabisa kumtambua alikuwa ni nani. Pembeni alisimama mama mmoja ambaye sikuweza kabisa kumtambua, lakini naye mikononi pia alikuwa amemshika mtoto mchanga. Picha ile iliambatana na karatasi nyuma yake, na nikaigeuza ile karatasi tayari kabisa kwa kuweza kuisoma. Nakupenda sana damu yangu. Maneno yaliishia pale, na sikuweza kabisa kuelewa maana yake. Hata mtu aliandika pia jina lake alikuwepo. Mwandiko ule pia sikuweza kabisa kutambua. Yalikuwa ni maneno matatu tu, sikuweza kabisa kujua ni maneno ya namna gani, yalikuwa yanamaanisha nini, sikuweza kabisa kutambua. Sikuweza kabisa kutambua. Swali kubwa sana likaanza kunijia katika akili yangu. Damu yangu ndiyo nani? Damu yangu ndiyo nani? Nilikaa huko nikiwa bado na tafakari yale maneno, damu yangu. Sikuweza kabisa kuelewa maana yake. Sikuweza kabisa kuelewa maana yake, na mwishoni nikaamua nipuuzie tu, kwani hata ningewaza sana nisingeweza kabisa kupata majibu. Siku ya kurudi kwa Kidema ilifika. Hiyo siku nilikuwa naisubiri kwa hamu sana, huku moyo wangu nikiugeuza kwa wasimba mla watu. Nilikuwa naisubiri kwa hamu sana siku ile ya Kidema kurudi pale nyumbani. Sikutamani kabisa nimuone tena Kidema mbele ya macho yangu. Sikutamani kabisa kumuona Kidema mbele ya macho yangu. Imetosha, imetosha, nilijisemea huku nikiwa najitazama kwenye kioo na huku mkononi nikiwa nimeshika panga la kumfyekia Kidema. Nilijisemea vile. Siku hiyo nilikaa na kusubiria. Nilimsubiria, nikamsubiria, nikaendelea kumsubiria, lakini mpaka jua linazama sikuweza kabisa kumuona kirudi Kidema. Sikuweza kabisa kumuona kirudi, japo ilikuwa ndio siku aliyoahidi kurudi, lakini sikuweza kabisa kumuona. Taarifa za habari zikaanza kusikika kila kona ya nchi kuhusu mtoto aliyegongwa na gari na raia wema kubahatika kupata vipande vya mwili wake. Nilipoipokea ile taarifa, moyo wangu uliniuma sana, uliniuma sana moyo wangu. Moyo wangu uliniuma sana baada ya kupokea taarifa ile kutoka katika vyombo vya habari. Je, Mwenyezi Mungu, kwa nini kila siku mimi? Kwa nini Mungu? Kwa nini? Mwanangu wa kipekee ameuawa kikatili sana. Mtoto asiyekuwa na hatia yoyote kauawa kama mnyama. Maskini ya Mungu, maskini. Nionee huruma Mungu wangu, nionee huruma.
Jode Uruba nilizidi kuomboleza huku machozi mengi yakanitoka machoni mwangu, na sikuwa kabisa wa kunifariji. Sikuwa na mtu yoyote wa kunifariji. Sikuwa kabisa na mtu yoyote wa kunifariji. Maumivu niliyokuwa nayo ilikuwa ni siri yangu. Siku hiyo sikuweza kabisa hata kulala, kwa sababu kila nilipokuwa najaribu kuwasha runinga, habari zilikuwa ni zile zile juu ya kifo cha mwanangu. Kila nikijaribu kuwasha TV, habari zilikuwa ni zile zile za ajali ya mwanangu, na waandishi pamoja na watangazaji pia wakiwa kuolewa tupia lawama wazazi wa mtoto huyu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 22 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 23 ndani ya Najuta Kuolewa.